Amesalia. Kuna jambo hapa mwenyekiti, eh?
Walisema Baleke hatorejea tena. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Walosema hatorejea tena, walosema ametoka kwa mkopo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na Tanga atakuwepo. Shemalon, tuseme wote Shemalon, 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 Shemalon. Sasa niwaambie tu, kuna MVP wa Cameroon, alafu kuna wa MVP wa hapo mbele ya Bukoba. Karibu sana Shemalon. Huu ndo ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli. Ana dabo yeye, ana dabo Inonga. Shomari kushoto, Shabalala kushoto. Labda tujifunge. Hakuna wa kutufunga kwa ukuta huu. Hakuna goli itapita kwa ukuta huu. Huu ndio ukuta wa Yeriko. Tumetoa hela nyingi kweli kweli kumleta hapa. Vita ilikuwa kubwa. Huyu sio mchezaji aliyepewa thank you. Huyu sio mchezaji aliyemaliza mkataba. Huyu sio mchezaji aliyeachwa na timu yake. Tumenyang'anyana na wazungu. Niwahakikishie tu, vita ilikuwa kubwa. Kapumzikeni. Wataondoka. Ni vile vile maswali ambayo yanatukausha mate wana Simba, lini tunazindua jezi? Jumamosi saa 5 kamili asubuhi tutatoa matangazo yote. Lini tunazindua jezi tutasema Jumamosi, na tarehe ya Simba Day tutasema Jumamosi. Niwaambie tu na niwahakikishie, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi kwa aina yake, haijawahi kufanyika duniani. Hata tusipofanya sisi Simba, alafu dunia watu wakaishi miaka 10,000 mengine, hakuna mtu atapata wazo la kufanya ambacho Simba tumepanga kufanya. Jumamosi saa 5 kamili asubuhi, matangazo mawili: lini jezi inazinduliwa na Simba Day ni lini. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Wana Simba, hatujamaliza. Uturuki kwa ajili ya kujiunga wenzao na pre-season. Kwa sasa wanashughulikia taratibu za kiusafiri, zikishakamilika kesho kutwa wanakwenda kujiandaa. Tukutane Simba Day, tukutane Tanga. Lakini hatujamaliza, kuna mashine nyingine tunaishusha muda si mrefu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amerejea jana tu kutoka kufanya huo usajili, na tulimtuma yeye kwa sababu kwenye hiyo nchi wanaongea Kireno na yeye anaongea Kireno. Atatua hapa, atakuja hapa, na niwaambie tu, msimu ujao watu hawatozungumza, watabweka.